7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humo nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja ni kwamba mtu mmoja amefariki baada ya mkasa wa moto kuteketeza ghorofa moja mapema leo katika eneo la Daraja Mbili, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Waliojeruhiwa wamepelekwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kisii ambako wanapokea matibabu. Kamanda wa polisi wa Kitutu Central amethibitisha kuanzishwa kwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha mlipuko uliochochea moto huo, huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ukisubiri upasuaji.
Mimi ndio caretaker. Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa town. Hiyo kitu kenye kimefanyika pale, ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye hajakuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba. Ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu. Ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapa. Hiyo ndio kitu niliona tu.
So wenye walichomeka walikuwa Nairobi wamekuja asubuhi ama?
Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu.
Tuanze na taarifa kwamba msako mkali umeanzishwa.
Wanatembeanga.
Leo asubuhi nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nilikuwa nikampigia simu akachukua, akaniambia nakuja, endelea kunini kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi, moto imetokea, but gari ya kuzima moto iko imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto. But ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatukuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was my best customer.
Tuangazie mengine, kesi ya mvuvi.